Wakitoa taarifa katika kilele cha wiki ya mlipa kodi, naibu kamishna wa TRA Zanzibar Juma Bakari amesema pamoja na mafanikio hayo, TRA ina mpango wa kuimarisha mifumo ya ulipaji wa kodi kwa hiari.
Tunatambua pia umuhimu wa kujenga misingi bora na imara zaidi kwa ajili ya utendaji katika mwaka wa fedha wa 2022/23, kwani ukusanyaji wa mapato ya serikali ni shughuli endelevu inayohitajika kuimarika zaidi siku hadi siku.
Akitoa tunzo kwa walipa kodi, waziri wa fedha na mipango Dr. Saada Mkuya Salum amesema serikali itaendelea kujenga mazingira mazuri kwa wafanyabiashara ili kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa.
Kwa upande wetu kama serikali, kwanza tunaendelea kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini tunaendelea kujenga mazingira mazuri kiutumishi, kwa maana kiutendaji.
Na washindi walipa kodi walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na njia bora za kulipa kodi.
Kulipa kodi ni jambo muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Ukiangalia kampuni yetu ya Zantel katika mwaka wa fedha uliopita 2021/22 imechangia zaidi ya bilioni 46 kwa serikali katika masuala ya haya ya kodi mbalimbali ambazo zimelipwa. Kwa hiyo tunastahiki kupata ushindi kwa sababu tumechangia katika uchumi wa nchi yetu.
Sana kama tunaweza kuchangia kwenye uchumi yetu vizuri, kusaidia kupandisha uchumi yetu na kutengeneza ajira kwa watu wengi na kutengeneza biashara ambayo wanaweza kulipa kodi.
Kampuni ya simu ya Zantel imeibuka kuwa mshindi wa jumla kwa mwaka 2021-2022, mshindi wakati jumla ni CPS Zanzibar, wakati shirika la utangazaji Zanzibar ZBC kwa upande wa Pemba imeshinda kwa mashirika na taasisi za umma.
TRA nilikuwa nao bega kwa bega katika kuelimisha jamii katika masuala mbalimbali ya kulipa kodi kwa hiari.
Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.